Hello, Mr. Dennis. Yes, I'm doing good. Yeah. So I missed your call because I was taking a shower. Yeah. Yes, right now I'm getting ready. I think I'll meet you maybe by like 20 minutes. Yeah. So what about the business we spoke last week? Okay. All right. I think let me get ready. Maybe in like 20 minutes, I'll meet you guys. All right. All right. Thank you so much. Thank you so much. All right. See you. See you in a couple minutes. All right. Thank you. Yeah.
Mume wangu, utawahi kurudi leo?
Labda siku sana.
Tulikuwa hatujakuwa pamoja kwa muda mrefu sana.
Baby, nalijua hilo, lakini nafanya kazi sana kwa ajili yetu.
Najua.
Acha mimi niondoke, okay? I love you so much.
Thank you.
Be safe, okay?
Bye.
Bye.
Ian, naomba usitoke leo.
Kwa nini?
Kuna wageni ambao wanakuja, nahitaji ongee nao kuhusu masuala ya biashara.
Sawa.
Ah.
Vipi? Ulikuwa umeenda?
Nilikuwa naenda kuzunguka tu.
Na mbona maji ya baridi saizi asubuhi? Wakati mimi niko hapa jikoni naandaa chai.
Usijali. Asante.
Ian, hivi unajua ni kitu gani kinachomfanya Chris siku hizi awe anachelewa kurudi nyumbani?
Sijui.
Lakini wewe ndo unamjua vizuri kaka yako, maana ulikuwa naye karibu kuliko mimi kabla hajaoa.
Siku hizi kazi zinambana.
Au mimi ndo huwa namchosha?
Shemeji, usiseme hivyo.
Mambo.
Poa.
Unaonekana kujua vitu vingi.
Hapana Momo.
Haya, we kataa, jifanye hujui.
Acha utani bwana. Kafue kafue.
Haya bwana, tazitia kwenye beseni huko.
Sasa hizi mume wangu.
Salama za kwako?
Nimeshinda vizuri. Pole na kazi.
Asante.
Vipi, umekula?
Ndiyo, nimekula.
Lakini mimi nilikuwa nakusubiri tule wote.
Inabidi wewe unakula kwa sababu sasa hivi imesha kwa saa 6 usiku hii.
Sawa.
Nenda basi ule afu ndio uje wale.
Hamna, kwa sababu wamekula. Talala, mimi nitakula kesho.
Una uhakika? Okay, ngoja nikazime taa ili tupumzike.
Sawa.
Shemeji, vipi haujalala? Shemeji, vipi, mbona kama hujalala?
Nimelala peke yangu. Kuna watu wana ndoa lakini wanaishi kama wageni.
Nasemaje? Nataka pesa yangu irudi kabla wiki hii. Sitaki kumusikiza mtu yoyote. Nahitaji pesa yangu irudi kabla ya wiki hii.
Inaonekana una stress.
Stress haiwezi kalipa bili.
Sawa, ila Molin alikuwa na.
Sitaki kusikia chochote kuhusu Maureen. Maana anafanya kila kitu kwa ajili yake.
Ian, unaonekana upo bize sana.
Hapana, huenda ni kwa sababu nimezoea tu kuwa peke yangu.
Lakini kwa sasa hakutakiwa kuwa hivyo, kwa sababu si kuna watu humu ndani.
Asante, usijali. Mbona unacheka?
Ian, sasa hata nikisema ninune ndio itakuwa imebadilisha kitu?
Za asubuhi shemeji.
Safi, vipi?
Safi.
Asante kwa kunisaidia.
Usijali shemeji, ni kawaida tu.
Chris hajawahi kunisaidia kama hii. Vipi, mbona unaniangalia sana?
Hapana, hakuna kitu.
Ian, hebu niangalie jichoni kuna kitu gani?
Kuna nini?
Sijui, hebu niangalie nahisi kama kuna dude hivi.
Ay, sogea.
Mume wangu, leo umewahi kurudi, nilidhani tutakula kama zamani. Chris, kwa hiyo hata kuniangalia pia hutaki?
Maureen, tafadhali nimechoka.
Na mimi nimechoka kukua peke yangu.
Inaonekana nyote mmechoka, mnahitaji kupumzika.
Hakuna aliyekuuliza.
Lakini kwa nini unapenda kumfokea kila mara?
Kwa sababu kila nikirudi hapa napata pressure kuliko nikiwa kazini.
Mama, hivi mimi bado ni mzuri kweli?
Kwani unasema hivyo dada? Na una maana gani kusema hivyo?
Mume wangu haniangalii tena kama zamani. Samahani.
Shemeji, usiseme hivyo.
Nimechoka na maisha. Chris, hivi unakumbuka mara mwisho kunikumbatia ilikuwa ni lini?
Tafadhali Maureen, naomba niache.
Hapana, leo utanisikiliza.
Unataka nifanye nini wewe mwanamke? Unajua napambana ndani mwisho wa furaha.
Chris, ni furaha gani unaipambania ilhali mimi naishi kwa upweke?
Unadhani maisha ni kama movie za mapenzi, si ndio?
Ni afadhali hata hizo movie za mapenzi, maana watu huwa wanasemezana.
Nimechoka malalamiko yako wewe mwanamke.
Kwani amekufanya nini?
Kama kawaida yake.
Haupaswi kuishi hivyo.
Nimeolewa, lakini naishi kama mjane.
Shemeji, pole sana kwa unayoyapitia, ila kila kitu kitakuwa sawa.
Karibu.
Asante. Vipi, wamelala?
Ndiyo bosi, wameshalala.
Mamo,
Abe bosi.
wewe uniangalie kama anavyoniangalia Maureen.
Sijakuelewa bosi, unamaanisha nini?
Maureen siku hizi anaona kama adui yake. Mamo, unajua kila ukiwa karibu yangu najihisi mtu mwenye amani zaidi.
Hapana bosi, hii haiko sawa kwa upande wetu.
Naomba ukalete maji ya kunywa.
Chris,
Nilikuwa nahitaji maji ya kunywa.
Ian, unadhani mimi ni mwanaume mbaya?
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua kila Maureen akiniona ni kama amechoka kuniangalia. Lakini hata wewe pia umekuwa mbali na mimi sana, na ukiwa ukijua kwamba wewe ndo ndugu yangu.
Sio hivyo, ni mambo tu yamekuwa mengi.
Ian, usije kuniacha. Unajua wewe pekee ndiyo familia niliyobaki nayo.
Kuna shida gani?
Kitu gani usichokijua kwenye hii nyumba?
Shemeji, tuachane na haya yote.
It's too late. Unajua wewe ndio mtu pekee unayenipa faraja kila nikiumizwa.
Usinifanye nikasahau kuwa wewe ni mke wa mtu.
Lakini yeye hanioni kama mimi ni mke wake.
Ian. Ian. Ian, nguo zako zimekauka hizi hapa.
Mauna, Mama, nisikilize basi.
Lakini kwa nini dada? Nilikuona ni mwanamke mwenye moyo mzuri sana.
Lakini sikupanga haya yote yatokee.
Hukupanga yatokee, lakini ndio yameshatokea sasa. Bosi anakupenda kuliko anavyoonyesha.
Mapenzi yasiyokuwa na muda yanaumiza sana mama.
Kesho natamani tule pamoja, lakini iwe mapema sana. Kwani kuna nini siku hizi?
Hakuna.
Ian, mbona anatetemeka sana hivyo kama mwizi?
Basi nikuletee maji ya kunywa?
Hapana, mpaka nijue nini kinaendelea humu.
Ian, njoo hapa. Ian, nakumbuka ulivyokuwa mdogo, ulikuwa unaogopa sana radhi. Nilikuwa nakulaza karibu yangu mpaka ulale.
Siku zote nimejiona kama baba kwako na wala sio kama kaka. Usije kuniumiza Ian. Kila mtu anaweza kaniumiza, lakini sio wewe. Ian, wewe ndio mtu pekee ninayemwamini ndani ya nyumba hii.
Vipi, mbona unaniangalia hivyo?
Najaribu kukumbuka ni lini umeanza kunidanganya.
Chris.
Nahisi kila nikikugusa naona uko mbali nami.
Labda kwa sababu wewe ndio umeanza kuniacha kwanza.
Kwa hiyo hilo ndo kosa langu hilo? Maureen, nimehangaika sana kwa ajili yako.
Lakini mimi nimekuwa nikiishi kama kivuli kwenye hii nyumba.
Afu usinipandishe hasira.
Unataka kunipiga au?
Chris,
Kila nikigombana na mke wangu wanajifanya kuingilia.
Kwa sababu siku hizi unaogopesha.
Unaongea nini wewe? Mbona unajifanya sana shujaa mbele ya mke wangu wewe?
Mwanaume halisi hawezi kumfanya mwanamke aogope.
Ian, siku hizi unaongea sana kuhusu mke wangu. Maureen, njoo hapa. Bado unanipenda? Maureen, hata kunijibu inakuwa ngumu.
Chris.
Maureen, nataka uniambie una mwanaume mwingine siku hizi. Niambie, ni nani huyo? Ni nani huyo?
Chris, mwache.
Ian. Ian.
Chris, sikiliza.
Unaniona mimi ni mjinga eh?
Chris, acha!
Huyu ni mdogo wangu.
Bosi, usifanye hivyo.
Nyote mmeniona mimi ni mjinga, si ndio? Kila nilichojenga mmebomoa. Nilikuamini sana kuliko mtu yoyote hapa duniani.
Chris, acha.
Usiniite jina langu. Wewe ulikuwa ni sehemu ya maisha yangu.
Bosi,
Leo humu ndani ataondoka mtu akiwa maiti.